Ili kuweza kuturudisha kwenye mstari, basi wameamua viongozi wetu wameweza kusema bwana, safari kwenye mechi ya klabu bingwa basi tuwekee mzunguko 3,000, VIPC tuwekee kwa shilingi 5,000, VIPB tuwekee kwa shilingi 10,000 na VIPA kwa shilingi 20,000, ambayo ni kitu ambacho hatujakizoea brother, hatujakizoea kabisa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wenzangu, wale wanaoipenda Simba, kiukweli tusikatie tamaa timu yetu. Wale wanaosema kwamba tunasubiri mpaka timu ifanye vizuri ndio tutakuja uwanjani, basi waendelee kutusubiri. Sisi kwa hali yoyote tutaipenda Simba yetu, kwa hali yoyote tutaifuata Simba yetu popote ilipo, haijalishi inafanya vizuri au inafanya vibaya. Ila wale ambao wamekuwa na mioyo midogo ya kuweza kuivumilia timu yao, basi waendelee kubaki majumbani mwao mpaka wahakikishe kwamba Simba inafanya vizuri, ili ikishaanza kufanya vizuri basi waungane na sisi ambao hatujakata tamaa na timu yetu ya Simba Sport Club.
Ongea chochote kuhusiana na wanaoikatia tamaa, kwa sababu tunajua wewe ni influencer mkubwa, shabiki ambaye unahamasisha na una hamasa kubwa. Walioikatia tamaa timu yao ya Simba hasa kwa shirikisho hii, kwa sababu wanasema hiyo mechi moja hatuwezi kutoboa, na hata kama tukishinda, wameshaikatia tamaa moja kwa moja Simba.
Ya mimi niwaambie tu, cha kwanza, unapoipenda Simba hakuna mtu yoyote aliyokushinikiza uje uipende Simba. Ni wewe na mapenzi yako na moyo wako. Unapokuwa kusema kwamba bana mimi ni Simba Sport Club, basi hakikisha unaipenda kwenye shida, kwenye raha. Tunaangalia kuna misimu ambayo misimu minne mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri. Tumechukua kombe la ligi kuu misimu minne back to back, back to back, back to back. Tumechukua kombe la wanasema sasa hivi laitwa kombe la CRDB, ila mwanzoni lilikuwa laitwa kombe la Azam, si ndio? Lakini niwaambie kwamba kila nyakati na wakati wake, kila muda na wakati wake, au kila msimu na muda wake na wakati wake, kwa sababu sasa hivi inabidi tukubaliane na hali kwamba hatufanyi vizuri, basi tuibebe timu yetu.
Mpo katika kuitengeneza maana.
Hata
Mlishakata tamaa na ligi pamoja na kimataifa.
wapinzani wetu wakati tunachukua misimu minne mfululizo walikuwa wanaijenga timu, hatimaye walifanikiwa kupata timu bora na mwisho wa siku wakaanza kuchukua kombe, na sasa hivi ni misimu minne mfululizo ambao wamefanikiwa kuchukua kombe. Kwa hiyo na sisi tukubali machungu waliokuwa wanapitia kipindi sisi tunachukua, wao wanachukua au sisi tunachukua, basi na sisi tukubali kwamba machungu ambao tunapitia sisi, wao kwao ni furaha.
Kwao ni furaha.
Kwao ni furaha kwa wakati huu, kwa sababu tumekuwa tufanye vizuri.
Na mimi nataka nukta yako useme kwamba kwa sasa hivi tumekubali kuijenga timu kwanza, na tunajua kabisa kwamba msimu huu sisi tumeshakosa kwa sababu tunaitengeneza timu. Ni hilo, unakiri hilo?
Mimi niseme tu kikubwa cha kwanza, kwa uongozi wangu wa Simba Sport Club, upande wa mashabiki, upande wa mwekezaji, cha kwanza tuwe na kauli moja. Wakubali kwamba kama kuna sehemu walikosea, wakubali kwamba tumekosea. Sasa tunahitaji kusema moja wote, upande wa mwekezaji, upande wa mashabiki, wote tuseme moja. Hicho ndo tunachokihitaji. Lakini kukiwa na tofauti kati ya upande wa mashabiki na upande wa mwekezaji, huyu upande wa mashabiki akisema moja, upande wa mwekezaji akisema tatu, kiukweli hatuwezi kufika. Mimi naomba kama kuna tofauti zozote ambazo zipo kati ya mwekezaji na upande wa mashabiki, naomba hizo tofauti ziishe. Alafu akisema moja, basi wote waseme moja.
Kuna watu wanasema kuwa hata baadhi ya viongozi sasa hivi wanatoa rushwa kwa mashabiki ili mradi. Kuna shabiki niliongea naye juzi ananiambia kwamba sasa hivi kuna watu wanapewa rushwa ili baadhi ya kiongozi apitishwe tena kwa maana ule uchaguzi.
Kwa upande wangu mimi sina ushabiki, kwa hiyo sina ushahidi wa kutosha kuweza kusema ni kweli kwamba iko hivyo. Mimi sitaki kuamini hicho, lakini kama iko hivyo basi wajue kwamba sisi mashabiki tulio wengi tunaumia kwa ajili ya Simba Sport Club kufanya vibaya. Tunaomba hizo tofauti ziishe, basi wakisema moja wote waseme moja, na sisi mashabiki tutasema moja. Tunachohitaji ni wakumbushe tu kwamba wao viongozi, wachezaji wana mishahara kila mwisho wa mwezi, lakini kwa sisi mashabiki mishahara yetu sisi ni ushindi tu kwenye pichi.
Kama leo tumepata magoli 2-0, huo ndo mshahara wetu sisi. Tunafurahia, tunaenda nyumbani tukifurahia. Kwa nini? Mshahara umeingia kwenye akaunti zetu. Lakini kwa wachezaji, viongozi wale wana mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Kwa ni waombe watuheshimu sisi mashabiki ambao tunajitoa, waheshimu wote wapenda soka, waheshimu wote wanaozungumza kwa ajili ya soka la Tanzania, lakini wajue kwamba tunaopata maumivu ni wengi. Kuna Simba inapo